Karibuni wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media katika kipindi cha tafakari ya Injili. Leo ni siku ya Alhamisi, tukiwa ndani ya kipindi cha Kwaresima. Katika liturujia siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 15 hadi ya 20, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 9 aya ya 22 hadi ya 25. Na sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Karibuni ndugu zangu katika kipindi cha tafakari ya Injili siku ya leo, na Mama Kanisa anatupa mwaliko leo ambao ni mwaliko wa Yesu Kristo mwenyewe wa kumfuata Yesu Kristo. Kristo mwenyewe anasema kama mtu anataka kunifuata na azingatie yafuatayo: ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ndugu zangu, sisi tulio wa Kristo ambao tumebatizwa tumeitikia mwito huu. Katika kanisa tumebatizwa, tumepewa imani ambayo imani inatuongoza kwenye uzima wa milele. Na katika kuongozwa huko kwenye kufika kwenye uzima wa milele ni safari hiyo ya kumfuata Yesu Kristo. Kwa sababu Mkristo anaishi kama alivyokuwa Kristo, kama alivyo Kristo. Mkristo ni Kristo mwingine. Na yale ambayo anatualika Kristo kumfuata, kujikana wenyewe na kujitwika msalaba, ni yale ambayo Kristo mwenyewe alifanya. Kwa sababu hayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwake, kwa ajili yetu pia, kwa kutukomboa. Kwa sababu ndugu zangu, tujue tangu mwanzo kwamba Mungu ni upendo. Mungu anasema katika Injili ya Yohane, namna jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni kutokana na upendo Mungu ametuumba na Mungu anatusindikiza kwa hayo. Kwa hiyo mwaliko wa kumfuata Kristo ni unatokana na upendo, ishara za kujikana wenyewe na kubeba msalaba wetu, kupokea hali yetu, ni kukubali mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa sababu yote ambayo Mungu anaruhusu katika maisha yetu yanatoka katika upendo wa Mungu au yanaongozwa na upendo wa Mungu. Hakuna yaliyo bahati mbaya wala bahati nzuri. Ni kweli kwamba inaweza kuonekana ni mwaliko mgumu au kitu kigumu cha kufanya, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wa kujilinda, wa kujitetea, wa kutafuta usalama wake, kila mtu. Lakini hatuwezi kuwa na usalama wa maisha yetu isipokuwa kwa Kristo.
Isipokuwa kwa Kristo, kwa kusalimisha maisha yetu kwa Kristo. Kwa sababu ndugu zangu, sisi tulio wa Kristo, watu wote pia tunaalikwa kufikia katika mwisho ulio kamili, ambayo ni ufalme wa mbinguni. Maisha ya ulimwenguni yanapita pamoja na fahari zake, yale yote ambayo tunafikiri sisi yanatupa usalama, mali, pesa, raha, vitu mbalimbali ambavyo tunaweka moyo wetu wote kwa hivyo vitu, kwa mambo hayo. Haya yote yanapita kwa sababu hayakamilishi furaha ya kweli ambayo tunaitafuta katika mioyo yetu. Kwa hiyo mwaliko wa Kristo wa kujikana, na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, ni kuangalia wapi furaha yetu ya kweli inatoka. Na Kristo mwenyewe anasema furaha hiyo ipo kwake. Anasema yeye atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Na ataisalimisha wapi? Katika ufalme wa Mungu. Ni yale ambayo pia wameishi watakatifu. Wengine walimwaga damu yao kwa ajili ya Kristo, walipata tuzo ya maisha ya milele mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaliko tunaopata siku ya leo, tusiogope, kwa sababu furaha yetu, amani yetu ya kweli ipo katika Kristo. Tujitoe kwa Kristo, tujitoe kwa Kristo, na tutaipata furaha ya kweli katika mioyo yetu. Aliyewaletea tafakari hii ya leo ni mimi Manfred Joachim Semda, shemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.